Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Tunakukaribisha mtazamaji na msikilizaji wetu katika asubuhi ya leo katika kipindi cha Morning Watch, kipindi cha kwanza na cha pili. Na leo hii tunakwenda kuangalia katika kipindi cha kwanza tunaangalia kielelezo, lakini katika kipindi cha pili tutaingia katika kitabu cha Yeremia tutaingia katika kitabu cha Ezekieli sura ya 31 katika mfululizo wa uchambuzi wa Biblia kila siku asubuhi tunaoendelea nao hapa. Kumbuka tutakuwa tukienda katika mwendo huu mpaka tutakapofikia kitabu cha mwisho cha Biblia. Asubuhi ya leo ninakualika tena, ikiwa unatufuatilia basi unaweza ukaingia katika mitandao ya jamii, utaweza ukaingia YouTube, na ukifika YouTube utaingia moja kwa moja katika channel yetu ambayo inaitwa Rombo SDA TV. Ukifika pale kuna alama ya subscribe ambayo inakuwa nyekundu, bonyeza hiyo, kisha bonyeza alama ya kengele, na mwisho utatupata moja kwa moja kutoka hapa hapa Mkuu Rombo katika studio zetu. Asubuhi ya leo tunakuja na mada inayosema kielelezo. Kielelezo. Kabla ya kuanza vipindi vyetu, basi tukaribishe uwepo wa Bwana kwa njia ya maombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana katika siku ya leo. Ni asubuhi nyingine ya Ijumaa unatuamsha tukiwa tunakushangilia wewe kwa sababu umetuamsha tukiwa na afya, na tukiendelea kuomba kwa ajili ya wale wote ambao wanaumwa katika siku ya leo. Bwana, ukawe mponyaji wao, ukawafariji wale waliowapoteza wapendwa wao, lakini ukatuandae sisi sote tulio hai kwa ajili ya maandalizi ya uzima wa milele. Tunaomba tukiamini utakuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwani tunaomba kupitia jina tukufu la Yesu Kristo, amen. Baada ya kupata maombi haya yanayotuweka katika uwepo wa Mungu katika asubuhi ya leo, tunaingia katika kipindi cha Morning Watch sehemu ya kwanza, tutakapokuwa tukiangalia yale ambayo tunapaswa tusafiri nayo kwa siku nzima kutoka katika kitabu cha Kesha. Na baada ya hapo tutaingia katika usomaji wa Biblia. Katika siku ya leo, neno ambalo tunatembea nalo linatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 aya ya 105. Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Mara nyingi ninapokuwa nikisoma ili fungu la Zaburi 119 ambalo linatuhakikishia kwamba neno la Mungu ni taa na mwanga katika njia. Na ndio maana kila siku asubuhi tunakuamsha kwa neno la Mungu, kwa sababu Daudi akiandika Zaburi alijua kabisa katika mapito yake yote aliyopita alikuwa hajawahi kufanikiwa mpaka pale alipokubali neno la Mungu likae katika moyo wake, na ndipo akaona kwamba limekuwa kama taa, lakini pia limekuwa kama mwanga katika njia ya giza. Mara nyingi ninahusisha sana neno hili la Zaburi 119 na 105 katika aya yake, katika kisa cha wanawali 10, watano wakiwa wapumbavu na watano wakiwa wenye busara. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 25 utakutana na Yesu Kristo mwenyewe akiufananisha ufalme wa Mungu na kisa cha wanawali 10. Na unaposoma sehemu yoyote ukakuta mahali ambapo Bwana ameagiza au ametoa mfano wa ufalme wa Mungu kufanana na, hapo lazima uwe makini, kwa sababu lazima katika mfano huo uonyeshe kundi moja ambalo litaangamia na kundi lingine ambalo litarithi uzima wa milele. Unaposoma katika kitabu hicho cha Mathayo sura 25 utagundua kielelezo kikubwa ambacho kiko pale ni taa na mafuta.
Na taa hata siku moja haiwezi kuwaka bila mafuta. Na unaweza ukawa unayo taa lakini haina mwanga, kwa hiyo haitaweza kukusaidia. Lakini taa ambayo inaweza ikakusaidia ni ile inayowaka ikiwa inakuangazia katika njia unayopita. Kisa hiki cha Mathayo sura 25 ni kisa ambacho ukikitafuta utakuta Yesu alikuwa anatoa mfano unaoendana na jamii husika. Kuna kitu ambacho tunapokuwa tukisoma Biblia tunapaswa kukielewa ambacho Waingereza wanaita context au kwa Kiswahili inaitwa muktadha. Na usiposoma Biblia kwa muktadha unaweza ukatafsiri tofauti. Kwa hiyo muktadha halisi ambao Yesu alikuwa akitembea nao, alichukua kisa hiki kutoka kwa Wayahudi. Na Wayahudi hawa ambao alichukua kisa hiki ni pale ambapo alichukua desturi zao za kuoa. Mwanamke wa Kiyahudi alipokuwa anamuoza binti, kazi yake kubwa ilikuwa ni kumwandaa binti. Na binti huyu kwa kawaida alikuwa akisindikizwa na wanawali wenzake 9, yeye anakuwa wa 10. Kwa hiyo yeye alikaa katikati ya hawa wanawali. Na kwa sababu alikaa katikati ya hawa wanawali, alipaswa akabidhiwe taa inayowaka na mama yake. Na hivyo mama aliandaa taa pale ambapo anajua binti yake ameshapata mchumba na akijua tarehe ya ndoa ni siku fulani, mama alikuwa akiandaa taa. Na taa ambayo mama alikuwa akiandaa, alihakikisha hiyo taa iwe inawaka, kwa sababu bwana harusi naye alikuwa amepewa maagizo, utakapofika, kwa kuwa zamani hizo kulikuwa hakuna simu, hakuna kamera, na watu walikuwa wanakaa mbali, na watu waliokuwa wanafanya mipango ya mabinti kuolewa ni wazazi. Kwa hiyo bwana harusi naye aliambiwa tarehe fulani unakwenda kuoa. Alikuwa hamjui ni nani anayekwenda kumuoa, ila aliambiwa tu jambo moja, utakapofika katika hiyo nyumba unayokwenda kuoa utakuta kuna wanawali 10. Lakini yule ambaye anapaswa kuolewa ni yule utakayemkuta ameshika taa, tena taa inayowaka. Na kwa hiyo mama alihakikisha binti yake amempa semina ya kutosha, lakini alikuwa karibu. Hata ikitokea kwamba binti labda amepata dharura ya kwenda uani kidogo, mama ilibidi aichukue taa ishike, kwa maana ikiwa bibi harusi angempa mwenzake ile taa, basi moja kwa moja bwana harusi akaingia wakati akiwa ametoka katika dharura yake huko au amekwenda katika dharura yake, yule bwana harusi moja kwa moja angemwendea yule aliyekuwa na taa. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika hapa ni kuhakikisha kwamba mama anasimamia imara mpaka ahakikishe binti yake ameweza kupata mume, na hivyo alishikilia ile taa ikiwa binti atakuwa na dharura. Na alipokuwa akishikilia taa, akitokea bwana harusi kwa bahati mbaya anamwambia unayepaswa kumuoa amepata dharura kidogo, anakuja. Na hivyo bwana harusi alikuja na kumuoa yule aliyekuwa na taa. Lakini ikiwa yule mwanamwali anayeolewa au bibi harusi anayeolewa atasahau taa yake ikazimika, basi huo ulikuwa ni mkosi tena kwa tamaduni za Kiyahudi. Kwa hiyo asingeliweza kumuoa kwa sababu taa imezimika. Kwa hiyo ilikuwa inatokea kwamba labda bwana harusi anatoka mbali na amepata dharura njiani, na kwa dharura hiyo basi moja kwa moja kilichokuwa kinafanyika ni kuhakikisha kwamba mama amemkabidhi binti mafuta ya ziada, ili iwapo taa itazimika basi ataongeza taa idumu ikiwa inawaka. Na hivyo bwana harusi alipokuja, hata kama alichelewa, hiyo ni usiku, basi alimkuta taa inawaka na alimtoa na kumuoa. Somo hili la Mathayo sura 25 ambalo nimelihusianisha na fungu letu la leo la Zaburi 119 105 linalosema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Mathayo sura 25 inatuelekeza kwamba kielelezo alichokitoa Yesu kilikuwa literal, kilikuwa kikizungumzia maisha ya Wayahudi, lakini kikitabiri au kikitoa unabii kwa kizazi chetu kwamba kwa Wayahudi walitumia taa, lakini kwetu sisi taa ni neno ambalo tumelipata katika Zaburi ambalo ni neno la Mungu. Kwa hiyo ikiwa wewe unaishi maisha ambayo husomi Biblia yako kila siku, haumuombi Roho Mtakatifu aje akusaidie kutafsiri hiyo Biblia, Yale matendo yaliyoandikwa katika Biblia hayawezi kutoa mwanga katika maisha yako. Watu hawawezi kuona matunda ya kile kilichoelekezwa katika Biblia, na hivyo taa yako itakuwa haiwaki. Ikiwa Wayahudi waliwasha taa halisi, basi sisi tunapaswa tuwashe taa ambayo ni Biblia, na itawaka pale ambapo tutakuwa tukiisoma na kile tunachokisoma kikatokezea katika uhalisia, katika matendo ya maisha yetu. Huo nao utakuwa mwanga. Ndio maana Yesu akasema, ikiwa zamani hizo anayeolewa alikuwa anapaswa kuwa na taa inayowaka, hata bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo atakapokuja kulitoa kanisa au kuutoa Yerusalemu, mimi na wewe, atawatoa tu wale ambao walikuwa wana taa zinazowaka, wale ambao wanaisoma Biblia, wanaiapply Biblia katika maisha yao, na Biblia inaonekana katika matendo yao, na hivyo mwangaza wao unaangaza. Na ndio maana Yesu alisema, nuru yenu iangaze ulimwengu, watu wapate kumjua Mungu. Akasema pia sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa hiyo wakati wote tuhakikishe taa zetu zinawaka, ili kwamba mambo yetu yaweze kukaa vizuri. Na huo ndio muktadha halisi unaotokana na kitabu cha Mathayo sura 25, kisa cha wanawali ambao wakati wote walikuwa wakidumu, wale watano wakidumu kuhakikisha taa zao zinawaka, lakini wakiwa na mafuta ya akiba. Na hivyo neno la Mungu ni taa, lakini haliwezi kuwaka bila mafuta. Mafuta katika unabii wa Biblia yanamwakilisha Roho Mtakatifu. Ndio maana watendakazi wote wa Bwana walipokuwa wakiwekwa rasmi na kusimikwa katika kazi walipakwa mafuta, ikionyesha kwamba ni kumpokea Roho Mtakatifu. Zamani walikuwa wakipakwa mafuta, lakini leo tunapompokea Roho Mtakatifu tunakuwa tayari tuna mafuta. Na hivyo Roho Mtakatifu atatuelekeza kuyatenda yale yaliyoko ndani ya Biblia, na tunapokuwa tunayatenda yale yaliyoko ndani ya Biblia, basi nuru yetu inaangaza katika ulimwengu wote. Nilikuwa ninajaribu kuhusianisha sura ya Mathayo 25 na fungu letu la siku ya leo. Twende kwa pamoja tukiangalia sasa neno la Mungu, taa inakuwaje kielelezo katika maisha yetu. Mtumishi wa Mungu katika kitabu hiki cha Kesha asubuhi ya leo anasema, mtendakazi wa Mungu hajaachwa bila kielelezo. Amepatiwa mfano ambao ukifuatwa utamfanya kuwa tamasha kwa ulimwengu, kwa malaika na wanadamu. Anatakiwa kumtukuza Mungu kwa kubeba malengo na makusudi yasiyo ya kibinafsi. Bwana anatambua asili ya mwanadamu, naye ameweka mbele ya sheria za ufalme wa mbinguni ambazo anapaswa kuziheshimu na kuzitii. Anatweka Biblia katika mikono yake kama kitabu cha mwongozo kitakachomuonesha kilicho kweli na kile anachopaswa kufanya ili kurithi uzima wa milele. Kitabu hiki huvuta fikra zetu toka mambo ya muda mfupi kwenda katika uhalisia wa kiroho. Humwambia mwanadamu kwamba japo ameanguka na ni mwenye dhambi, anaweza kuwa mwana wa mfalme na mfalme katika nyua za mbinguni, mrithi wa Mungu na mrithi pamoja na Kristo. Unaweza ukaona katika somo la leo tunaelekezwa katika mwongozo halisi ambao ni Biblia, ambayo ni taa kama jinsi ambavyo nimeeleza. Kwa hiyo taa inapokuwa ikikuangazia katika njia, unaweza ukatembea katika usalama. Na ndio maana hatupaswi kuenda kulia wala kushoto kama ili neno hatuna. Na ndio maana kila siku asubuhi tunapita aya kwa aya, sura kwa sura, kitabu kwa kitabu, ili wewe nasi tuweze kuendelea kuwa na kitabu hiki ambacho kinakuwa mwongozo katika maisha yetu, kinakuwa mwanga katika njia zetu, na kinakuwa taa katika mwenendo au mienendo yetu. Mungu huona mwelekeo wa mwanadamu ulivyo na nguvu katika kujilimbikiza hazina za duniani, na katika barabara kuu na ndogo za maisha yake sauti yake husikika. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Marko 8:36. Anaendelea kusema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikokaribia kitu kutu wala nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi, Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako moyo wako. Kwa hiyo hazina ya pekee inayopatikana hapa, nilikuwa na nukuu kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu la 19 hadi 21. Hazina ya pekee ya wokovu inapatikana katika neno la Mungu peke yake na si sehemu nyingine ambayo inatokana na mapokeo ya wanadamu. Wajumbe wa Mungu wamepewa agizo kubeba kazi ile ambayo Kristo aliifanya akiwa katika dunia hii. Wanapaswa kujitoa kwa kila nyanja ya huduma aliyoitenda. Kwa bidii na kwa dhati wanapaswa kuwajulisha watu juu ya utajiri usiofikika na hazina zisizo na kikomo za mbinguni. Wanapaswa kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Kumbuka nilisema unaposoma Biblia yako lazima uwe umejazwa na Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia kujisalimisha na kuitafsiri Biblia katika maisha yako na wewe kuyaishi maisha kama Mungu alivyoelekeza katika mwongozo Biblia au taa. Wanapaswa kuzirudia ahadi za bure za mbinguni za amani na msamaha, wakielekeza katika malango ya mji wa Mungu. Watasema, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mji kwa milango yake. Ufunuo 22:14. Mungu anatarajia kila mmoja kumtendea kazi kulingana na uwezo wake tofauti tofauti. Shughuli ya mwanadamu haipaswi kukandamizwa, bali kutakaswa na kupatiwa mwelekeo sahihi. Na hii ndio somo au ndio tafakari ya asubuhi ya leo kutoka katika kesha hili la asubuhi, na tumepata kujua kwamba kama wewe haufuati kilichoandikwa katika Biblia, kama wewe hausomi katika Biblia, kama matendo yako hayaakisi kilichoandikwa katika Biblia, wewe unaweza ukawa ni mtu usiyekuwa na taa, unatembea kizani. Lakini hata kama unasoma, hata kama unayo taa, hata kama unaisoma Biblia, ukashindwa kuzaa matunda yaliyoandikwa katika Biblia, wewe huna Roho Mtakatifu, na kwa sababu huna Roho Mtakatifu, huna kiongozi anayekuelekeza katika njia ya haki. Asubuhi ya leo nikualike ndugu yangu unayenisikiliza, muombe Mungu sana akupatie Roho Mtakatifu ambaye atakupa nguvu na kukutia bidii katika kulisoma neno, na neno hilo tutaliona likizaa matunda katika maisha yako. Tutakuona ukiwatembelea wagonjwa katika hospitali na kuwasaidia. Tutakuona ukiwatembelea wafungwa magerezani na kuwasaidia. Tutakuona ukiomba na wagonjwa. Tutakuona ukiwasaidia maskini. Tutakuona ukiwa mfariji wa wajane na wagane. Tutakuona ukiwa mfariji wa yatima. Tutakuona ukitenda mambo ambayo ni mema kwa Mungu. Tutakuona wewe si mtu wa hasira bali mpatanishi, na kwa sura hiyo utastahilishwa kurithi uzima wa milele. Na ndio maana katika kitabu cha Mathayo sura 25 anasema ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10, watano wenye busara ambao taa zao ziliwaka na zilikuwa zina mafuta, lakini watano wapumbavu taa zao zilizimika na zilikuwa zina mafuta. Ninamwomba Mungu asubuhi ya leo akuweke upande wa hawa wanawali wenye busara ambao taa zao zilikuwa zinawaka. Asubuhi ya leo somo hili limeletwa kwako nami mtumishi wako Mchungaji Julius Temba, nikikualika tena kwa siku nyingine na kwa wakati kama huu na kwa kipindi kama hiki, ili kwamba tuweze kufurahia pamoja tunapoingia katika mapumziko mafupi na kisha kuingia katika Morning Watch sehemu ya pili, usomaji wa Biblia. Basi niniwaombe studio waweze kutuletea wimbo kwa ajili ya maandalizi.
Wanadamu tumepewa nafasi ya pekee, uchaguzi, kuchagua jambo jema au baya, kwa uhuru wote. Tuishivyo sasa ni matokeo ya uchaguzi wetu. Uchaguzi wako leo, wachagua nini? Wanadamu tumepewa nafasi ya pekee, uchaguzi, kuchagua jambo jema au baya, kwa uhuru wote. Tuishivyo sasa ni matokeo ya uchaguzi wetu. Uchaguzi wako leo, wachagua nini? Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima, usizubaishwe nazo raha za dunia ziletazo Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu, ndio uchaguzi nionao bora. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima, usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu, ndio uchaguzi nionao.